Ndugu mmoja akanitafuta akaweza kuniuliza, ndugu yangu, unachukuliaje swala zima la kuvaa smartwatch? Yaani hizi saa ambazo unaweza ukaingia Google, ukaingia sijui YouTube, ukafanya vitu hivyo vitu vya tofauti. Alinitafuta na kunielekeza, kuniuliza, mtumishi wa Mungu, unazungumziaje kuhusiana na mtakatifu anayetaka kwenda mbinguni na habari za kuvaa smartwatch? Sasa tupo katika karne ambayo kuna VR headsets zile ambazo mtu anaweza akazivaa katika macho yake akaona akafanya mambo mengine huko katika kupitia macho tu na mambo yake, na kuna smartwatches, kuna smart ring, yani ni vitu ambavyo ni vya kidijitali, vitu vya kidijitali. Sasa niseme jambo moja, Biblia inatuelekeza na inatuambia ya kwamba nyakati za Yesu Kristo kurudi, hekima, maarifa yataongezeka, na hivi tunavyoviona ni maarifa kuongezeka. Kilichopo hapa sisi kama mwili wa Kristo tunaotamani kuweza kufika mahala pale panapoitwa mbinguni, katika haya maarifa kuongezeka, lazima tupime maarifa haya tukiyalinganisha na neno, maarifa haya tukiyapima katika maisha yetu ya utakatifu. Je, yatatuwezesha tukapate kuweza kufika pale tunapopaswa kufika ambapo ni mbinguni au la? Sasa nianze kwa kusema kitu kimoja. Katika Biblia, kama sijakosea, ni Mambo ya Walawi. Katika Biblia kitabu kile cha Mambo ya Walawi inasema kitu fulani. Huku unaangalia hizo video uweze kuona hivyo ambavyo navizungumzia, kuzungumzia maarifa kuongezeka. Biblia inasema hivi, Mambo ya Walawi sura ile ya 10 na ule mstari wa 10 inasema, kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote, na kati yaliyo najisi na hayo yaliyo safi. Narudia tena, kisha mpate kupambanua kati yaliyo matakatifu na hayo yaliyo siku zote, na kati ya yaliyo najis na hayo yaliyo safi. Maana yake nini tulichokisoma mahala hapo? Katika kila kitu tulichokuwa nacho ni muhimu sana tukapate kuweza kuelewa ya kwamba hichi kitu unachokifanya, hichi kitu unachokivaa, hichi kitu unachokitenda, je, kitakutia unajis ama kitakuweka katika ukawaida? Sasa kuvaa VR headsets, nizungumze, tutaenda kote huko. Kuvaa VR headsets hizi hapa unazozivaa ambazo unaona mambo mengine ndani, kuvaa hicho kitu inaweza ikawa ni dhambi na inaweza ikawa pia si dhambi. Kuvaa smart glasses, hizi miwani ambazo mtu anazivaa anaona hiki na kile na kile, mambo hayo, inaweza ikawa ni dhambi na inaweza ikawa si dhambi. Nitakuelekeza kwa nini nasema hivi. Kuvaa smartwatch inaweza ikawa ni dhambi na inaweza ikawa si dhambi. Kuvaa sasa hapa kwenye hichi kipengele cha kuvaa hii smart ring, kuvaa smart ring, mimi niseme kutokana na maandiko ambayo nimekuwa nikifundisha watu kuhusiana na habari za utakatifu, kuvaa smart ring si kitu ambacho mimi namshauri mtu yoyote akapate kuweza kuvaa. Simpi ushauri mtu yoyote apate kuweza kuvaa smart ring. Nakumbuka nilizungumzia swala moja la ilikuwa ni benki ya Tanzania inaitwa NMB, wameweza kuleta kifaa ambacho unakivaa katika kidole chako. Unataka kwenda kulipa, unaweka tu kile kifaa na kile kifaa kinaweza ku do transactions kupitia ile pete utakayoivaa. Sasa mimi kiutakatifu niweze kusema kwamba kuvaa hizi smart rings, sisemi ya kwamba ni kitu cha mtakatifu anayetaka kuweza kuingia mbinguni anapaswa kukivaa. Sasa kwa nini nimesema inaweza ikawa ni dhambi na inaweza ikawa si dhambi? Iko hivi, hivi vitu vyote ni kama simu ya mkononi. Hivi vitu vyote nilivyovitaja, VR headsets, smart watches, smart glasses, yani ni kama simu tu ya mkononi. Mtu mmoja anaweza akamiliki iPhone 17 ama iPhone 18, iPhone 20, yani kadri zinavyoenda anaweza akamiliki hiyo simu. Katika kumiliki hiyo simu ni namna gani ambavyo anajiweka na ile simu, ndo tatizo. Kuna mtu mwingine ana iPhone, anataka watu wote waone, wote utaniambia nini, wote utanielekeza nini, utaniambia kitu gani?
Kuna mtu mwingine ana Samsung sijui S27 sijui 26, ana Samsung sijui the latest, yani anataka kwenda na trend, yani vitu vipi vinavyotoka anafuata anafuata anafuata. Sasa badala ya kukaa katika hali ya utakatifu anaingia katika kujivisha roho ya kiburi, roho ya majigambo. Hicho ndicho ninachokizungumzia hapa. Maana tukisoma Biblia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3, nikisoma mstari wa kwanza hadi wa pili, sikiliza Biblia inachosema. Inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Sasa kuna vipengele hapa vya watu ambao wanaanguka wanapokuwa wanavaa smartwatches, wanavaa smart glasses, wanapokuwa wana zile VR headsets, wanapokuwa na smart rings na vitu vinginevyo. Inasema hivi, narudia tena mstari wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa pili, inasema hivi: maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Maana yake ni hii: kuvaa smartwatch, unaivaa smartwatch, lengo lako ni nini? What is your main purpose for you to put on a smartwatch? Sababu unaweza ukawa unavaa smartwatch, ile smartwatch yako kweli yani ina faida, yani kwako ukiangalia ina faida kweli kweli, lakini kuna mwingine ananunua smartwatch anavaa, yani ili mradi tu kuonekana na yeye, na mimi bwana nina iWatch hapa, ama na mimi na Samsung watch, mimi na mimi nina smartwatch nimevaa. Nina ndugu yangu aliyenunua saa kwa milioni 10, yani saa ya mkononi ambayo wewe unaweza kununua kwa shilingi 3,000 kiasi fulani, ilinunuliwa kwa kiasi cha milioni 10 ili kuweza kufikisha kile yani hata siku niliwaza nikafikiria sana, milioni 10 katoa kwa ajili ya kununua nini? Saa. Ndugu yangu sikiliza nikwambie, iko hivi, una uwezo ukamiliki hicho kitu kama hicho kitu kitakupa kiburi, kama hicho kitu kitakupa ile hali ya kujipenda, kujiona mimi ndio mimi, mimi ndio best, wengine wote hawawezi, wengine wote hawafai, wengine wote si sawa. Mwisho wa siku hutaweza kufikia pale unapopaswa kufikia. Kwa mimi nikusihi katika Yesu Kristo, ndugu yangu, kumiliki smart glasses si dhambi, kumiliki smart vitu si dhambi kabisa. Ni wewe tu katika hali ya namna unavyotaka kuweza kukitumia hicho kitu. So ndugu yangu, ninakusihi katika Bwana mabwana, chukua maamuzi yaliyo sahihi ya kuweza kufuata kile kilicho sahihi. Amen.